Aliyetujua utumwani mikononi mwa Shetani, akatuweka kuwa huru.
Vyombo viko vizuri sana.
Umetutendea mema sana, hakika wewe ndiwe Mungu mtenda miujiza. Nasema asante Mungu wetu, umetutendea mema sana, hakika wewe ndiwe Mungu mtenda miujiza.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amen. Amshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake
Hapa Bwana na mioyo ya shukrani. Baba, tuko hapa. Oh, riabasaika. Wewe mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu wetu. Tulioyaona kwa macho yetu Baba, tunaona ni upendeleo ambao sio wa kawaida. Umetupendelea sana, umetufadhili sana, umetufanyia msaada. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Wewe riabasaika, jina lako ni jina katika jina la Yesu. Na wewe unayetutazama hapo nyumbani kwako, umetuni TV Habari Maalum, pokea upako huo wa Roho Mtakatifu, pokea upako hapo nyumbani kwako, pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu hapo nyumbani kwako, hapo nyumbani kwako, hapo nyumbani kwako. Pokea nguvu ya Bwana, pokea uweza wa Bwana katika masafa haya, katika madhabahu ya VMC. Pokea neema ya Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea udhihirisho wa Bwana. Riakabasaika, jina lako, jina lako linapita majina yote. Haya, haya, haya. Yes. Haya, haya. Sema nasi Bwana, ni kanisa lako mwenyewe. Sema nasi Bwana, nasi tunasikia, nasi tunasikia, nasi tunasikia, nasi tunasikia. Sema nasi Bwana, tunakupa wewe mwenye kanisa lako. Sema nasi, tumeweka mioyo yetu peupe Bwana. Oh, riabaseka riakabaseka. Yes. Oh. Yes. Ay, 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 ay. Yes. Yes. Nguvu, kuna nguvu za kumshukuru Mungu. Na kitabu kingine tutasoma kitabu kile cha Luka 17 na ule mstari wa 17. Na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu wakinena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita. Bwana tupa baharini. Maakida wateule wamezama katikati ya bahari ya Shamu. Vilindi vimewafunikiza, walizama vilindini kama jiwe. Kitabu kile cha Luka 17 na ule mstari wa 17, mstari mmoja tu, Biblia inasema Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Baba, katika jina la Yesu, libariki neno lako ambalo mtumishi wako nimesimama katika madhabahu hii. Naomba Roho wa Bwana ukanitumie kama chombo kiteule. Nasimama kinyume na ile roho ya shetani, roho inayopeperusha maneno yako, ninaiamuru kwa moto wa jina la Yesu. Tunahitaji pando lililo jema siku ya leo. Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana ukajifunue. Wewe ni Mungu uliye mkuu, hakuna Mungu kama wewe. Asante kwa sababu kila eneo Na kila hatua Baba utakwenda kuhusika na sisi tuko tayari kulisikia neno lako katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, na wote tuseme amen. Kuna nguvu za kumshukuru Mungu. Hizo nguvu zinatokana pale ambapo tunapochukua hatua ya kumshukuru Mungu. Tumesoma kitabu hiki cha Kutoka, kinaeleza namna ambavyo taifa la Israeli walipotoka utumwani na wakati wameanza safari kuvuka ile bahari ya Shamu. Walipomaliza kuivuka ile bahari ya Shamu, Biblia inasema hili taifa la Israeli wakamwimbia Bwana, wakamtukuza Bwana, wakasema Bwana ametusaidia hapa tulipo, ni Bwana ambaye ametushindia, ametutoa katika mkono wa Farao, mkono ambao ulikuwa na mateso ya kila aina, lakini Bwana ametusaidia. Biblia inasema wakapaza sauti zao kwa Bwana. Wakati wanazipaza sauti zao kwa Bwana, Biblia inasema waliimba nyimbo za kumtukuza Bwana, ya kwamba ni Bwana aliyetutoa katika mkono wa Farao, ni Bwana aliyewapiga wale watesi, ni Bwana ambaye amewafunikiza na maji wale ambao waliokuwa wanatufuatilia. Biblia inasema kwamba wakamshukuru Bwana kwa kuwa Bwana amewatoa katika mkono wa Farao. Biblia inasema wakamwimbia Bwana, wakasema Bwana ametukuka sana. Na mimi leo ninalo neno la Bwana kwa ajili yako, ya kwamba tunazo kila sababu za kumwambia Mungu asante. Bwana ametutoa kwenye furusuti ya mabati, Bwana ametutoa kwenye vitambaa, na Bwana ametuleta katika hema hili kubwa. Jamani, ni Mungu ambaye amefanya, wala sio kwamba tuna fedha sana, lakini ninalo neno la Bwana kwa ajili yako ya kwamba ni Bwana amefanya, ni Mungu ambaye ametushindia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wiki hili nilitembelewa na rafiki yangu mchungaji, akaniambia kwa kweli ni Bwana amekutendea, ni Bwana amewatendea, wala si kwa sababu mna fedha kwa jengo hili ni mamilioni ya mapesa ya kutosha, lakini ni Bwana. Na mimi nikaungana naye nikasema ni Mungu tu ambaye amefanya. VMC tuungane siku ya leo, tumwadhimishe Bwana, tuseme ni Bwana ambaye ametusaidia, ni Bwana ambaye ametushindia, ni Bwana ambaye amelisimamisha jengo lake. Na nataka nikwambie, lazima mioyo yetu inuke kumshangilia Bwana. Itakapoinuka kumshangilia Bwana, Bwana atasikia kelele, Bwana atasikia manukato ya wana VMC ambayo huko mbinguni anasema asante, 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 asante. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na lazima tufahamu ya kwamba Mungu wetu anapendezwa na kitu kinachoitwa shukrani. Tusoma kitabu hiki cha Luka 17 na huu mstari wa 17, Biblia inasema Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wale 10, wale 9 wako wapi? Yesu anapendezwa na kitu kinachoitwa shukrani. Bwana Yesu anapokutendea jambo lolote, lazima uende mbele za uso wake kumwambia Mungu asante. Ukisoma ukafaulu, mwambie Bwana asante. Ukijenga nyumba, nyumba ikaisha, ukahamia, unazo kila sababu za kumwambia Mungu asante. Mungu akikubariki gari, mwambie Mungu asante. Mungu akikupa ukioa na kuolewa, mwambie Mungu asante. Mungu akikufanikisha akakubariki, unazo kila sababu za kumwambia Mungu asante. Na sisi leo kama wana VMC tunaungana ya kwamba ni Mungu amefanya. Maana yake kwenye mioyo yetu inatoka shukrani ya kusema Mungu asante.
Mungu umetufanyia jambo ambalo sio la kawaida. Umetusaidia, ni Mungu ametuwezesha. Juzi nilikuwa napitia pitia picha za mwanzo wakati tunaanza hapa. Siku ya kwanza tunaanza kusafisha hapa ili kazi iendelee hapa. Ilikuwa sio jambo dogo. Nakumbuka kuna maneno nilitamka hapa, nikasema Bwana, lazima hili jengo liishe ndani ya mwaka mmoja. Lazima Bwana ufanye kwa namna ambavyo unavyojua, na kweli Bwana amefanya hivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi tuliyoifanya hapa, nataka niwaambie Mungu atatubariki sana. Mungu atainua maisha yetu sana. Vile ambavyo tumejitoa, Mungu atabariki, Mungu atakumbuka maisha yetu sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunazo kila sababu za kumwambia Mungu wetu asante. Tunazo kila sababu za kumwambia hakika Mungu wetu ni asante. Kwa hiyo Yesu kwenye hii sura ya 17 na mstari wa 17, Luka 17 mstari wa 17, Yesu anawauliza, kuna watu walitakaswa, waliponywa magonjwa yao, lakini wale walioponywa yale magonjwa yao, Biblia inasema alirudi mmoja na kumwambia Mungu asante. Lakini Yesu kwenye huu mstari tunaona Yesu anawauliza wale kenda, wale tisa wako wapi? Mbona mlipona wote, lakini mbona umerudi peke yake? Mbona umerudi peke yako? Yeye akasema nimekuja kukuambia Mungu asante. Na sisi tuko kama yule ambaye aliyerudi kwa Yesu na kumwambia Yesu asante. Na sisi tunakushukuru Yesu. Tuko hapa Yesu tunamshukuru kwa matendo ambayo Bwana ametutendea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na kanisa hili Bwana atatubariki sana. Pokeaga neno la unabii katika jina la Yesu. Nasema Bwana atatubariki sana. Bwana atakumbuka maisha yetu sana. Juzi mtu mmoja akaniambia, mchungaji, mbona naona badiliko kila siku? Pochi yangu naona mbona inabadilika. Nikamwambia ni Mungu wa VMC huyu ameanza kubadilisha mambo. Na wewe mambo yabadilike kwa jina la Yesu. Tunapojitoa hapa, tunamimina mioyo yetu kwa Bwana, tunajitoa fedha zetu, tunajitoa mali zetu ili ufalme wake ujengwe. Lazima Mungu atukumbuke sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu akumbuke maisha yetu. Lazima Bwana atende mambo ya tofauti. Na nataka nikwambie, lazima kanisa hili liwe mfano katika jina la Yesu. Sema ameni katika jina la Yesu. Sema ameni katika jina la Yesu. Sema ameni katika jina la Yesu. Lazima Kigamboni itambue Mungu wa VMC sio wa kawaida. Jamani, amina. Lazima watambue Mungu tuliye naye. Tunataka ibada zetu ziwe tofauti. Mungu anapotutendea tuseme Mungu asante. Mungu anapotufanikisha tumwambie Mungu asante. Mungu anapotutoa hatua hii na kuelekea hatua nyingine, tunazo kila sababu za kumwambia Mungu asante. Jamani, haleluya. Na wewe ambaye unayetutazama hapo nyumbani, ungana na shukrani za hapa kwenye madhabahu ya VMC. Pokea shukrani hii kwa Bwana. Yaliyoshindikana kwenye mazingira yako, Bwana kuonekanie. Mambo ambayo yamekuwa ni magumu kwako, Bwana kuonekanie. Uwepo wa Bwana uendelee kutawala katikati ya maisha yako. Lazima Mungu atuonekanie. Wana VMC, tumejitoa sana, tumejidhabihu sana. Lazima mbingu zifunguke katika jina la Yesu. Lazima pindua pindua lazima itokee katika jina la Yesu. Lazima mkono wa Mungu ulio hodari uliowatoa wana wa Israeli katika ile bahari ya Shamu, ndivyo ambavyo Mungu atakavyotutoa katika magumu. Ndivyo ambavyo Bwana atawashangaza watu. Mahali ambapo palikuwa pamechekwa, Nataka nikwambie hatutachekwa tena, hatutakuwa na aibu tena. Aibu itaondolewa, na sisi mioyo yetu kila wakati tutamwambia Mungu asante. Baraka za Bwana zitakuwa nyingi, nguvu za Bwana zitaendelea kutanda kwenye madhabahu hii, kwa sababu kila tunapotendewa tunamwambia Mungu asante. Mungu akikuponya mwambie Mungu asante. Mwambie asante inalipa kwa Mungu. Yesu anapendezwa na shukrani. Na ndio maana kawauliza wale tisa wako wapi? Mbona amerudi mtu mmoja kushukuru? Kuna mambo ambayo Mungu ametutendea VMC. Katika yote ambayo Mungu ametutendea, leo tunayaunganisha yote na kumwambia Mungu asante. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapendezwa na shukrani. Yesu anapendezwa na shukrani. Mahali popote wana wa Mungu waliposhukuru, oh, baraka za Bwana zilikuwa nyingi. Nataka nikwambie baraka za Bwana zitakuwa nyingi VMC. Baraka za neema zitakuwa nyingi VMC. Bwana tabariki watoto wetu. Tumesema ndani ya kanisa hili hakutakuwa na mikia. Tumesema ndani ya kanisa hili hakutakuwa na watu ambaye hoe hai. Lazima tuone Bwana anabariki maisha yetu. Lazima tuone mabadiliko yanatokea. Lazima tuone Mungu anatushangaza. Pale nyumbani kwako Mungu akushangaze. Maono ulionayo Bwana kayashangaze. Atakapokubariki mwambie Mungu asante, maana ni wewe umefanya, wala sio sisi, ni wewe umefanya. Na Bwana anakwenda kubariki, na Bwana anakwenda kuinua vilivyoliwa na palale, vilivyoliwa na madumadu, vilivyoliwa na zige, vilivyoliwa na tunutu. Oh, ni mwaka wa urejesho wa kusema Bwana asante, na kusema Bwana asante, wa kusema Bwana asante, wa kusema Bwana asante. Vyote vilivyochukuliwa Bwana anaviweka mateka, vyovyote vilivyoibwa Bwana anavirejesha. Anarejesha uchumi wako, anarejesha watoto wako, anarejesha afya yako, anarejesha amani ya moyo, anarejesha kibali kipya katikati ya maisha yako. Oh, urejesho unakuja, urejesho unakuja. Lazima tuone Bwana anafanya, lazima tuone Bwana anatenda. Yaliyoliwa Bwana na yarejesha, yaliyopotea Bwana na yarejesha. Bwana anatupa amani ya moyo. Yesu akasema amani nitoayo ni tofauti na dunia inavyotoa. Bwana kupe amani katika jina la Yesu. Bwana kupe utulivu katika jina la Yesu. Bwana kufahamishe na watu ambao watakayoinua maisha yako. Mungu atakapokubariki mwambie Mungu asante. Yakabashaka. Simama mahali ulipo. Nataka niombe. Nataka niombe. Nataka niombe. Riakabashaka. Tumwambie Mungu asante. Riakabashaka. Naona vifungo vinaachia. Vifungo vinaachia. Vifungo vinaachia. Vifungo vinaachia. Vifungo vinaachia. Vifungo vinaachia. Vifungo vinaachia.
Hallelujah.
Vifungo vinaachia.
Hallelujah.
Vifungo vinaachia. Ipo neema ya Bwana. Mungu anataka tuhudumie wana VMC. Tumechoka hali za kawaida. Tumechoka hali za kawaida. Tumechoka hali za kawaida.
Hallelujah.
Tumechoka kuchekwa.
Hallelujah.
Tumechoka kushutumiwa.
Hallelujah.
Tumechoka hali za ambazo sizo. Oh, tunataka twende mbele za Bwana. Tunataka twende mbele za Bwana. Ni mwaka wa shukrani. Ni mwaka wa shukrani. Ni mwaka wa kushukrani. Ni mwaka wa shukrani. Nataka niende mbele za Bwana. Nataka tuombe, tuombe, tuombe. Uwepo wa Bwana uko hapa. Nguvu za Mungu ziko hapa. Mungu anataka kuhudumia kwa namna ambavyo anavyojua kumhudumia mtu wake. Umeingia katika ibada hii, lazima badiliko litokee. Tumeona kila aliyeingia katika ibada ya madhabahu hii, Mungu amekuwa akibadilisha destiny za watu. Mungu amekuwa akibadilisha mionekano ya watu. Mungu amekuwa akibadilisha Hali za watu. Lazima Mungu abadilishe hali zetu. Oh, yakabashaka. Karabashaka. Karibu kwa wimbo.
Pewe Bwana,
Yes.
apewe Bwana,
Oh,
apewe Bwana,
oh, apewe,
apewe utukufu,
apewe Bwana,
utukufu, utukufu.
apewe, apewe Bwana,
Bwana, shukrani zetu.
apewe, apewe Bwana,
Bwana,
apewe,
shukrani.
apewe,
Bwana,
apewe Bwana,
heshima,
apewe Bwana,
heshima zote,
apewe Bwana,
heshima,
apewe Bwana,
heshima zote,
apewe Bwana,
kuinuliwa.
apewe Bwana,
Bwana,
apewe Bwana,
kuinuliwa.
apewe Bwana,
Bwana,
apewe Bwana,
shukrani, tunakushukuru, shukrani zetu
apewe Bwana, apewe, apewe Bwana,
wewe Bwana, utukufu,
apewe Bwana, apewe Bwana. Kama kuna mtu, kuna jambo ambalo Mungu amekutendea, kuna jambo ambalo Mungu amekufanyia, hebu pita mbele.
heshima, utukufu
Mungu amekufanyia. Nataka tunapomshukuru Mungu, tunapomshukuru Mungu, tumshukuru Mungu pamoja na wewe.
sifa
Tunapomshukuru Mungu kwa habari ya kanisa, tumshukuru Mungu pamoja na wewe.
upewe Bwana,
Karabashaka, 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 karabashaka.
heshima zetu
Yes.
upewe Bwana,
Yes. Kama umetendewa jambo, umefanyiwa jambo, njoo tumshukuru Mungu. Kuna jambo Mungu amekutendea. Mungu amekutendea ndani ya wiki hii. Mungu amekutendea wiki hii. Mungu amekutendea ndani ya mwezi huu. Mungu amekutendea katika mwaka huu. Karabashaka, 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 karabashaka. Geuza mic kidogo. Karabashaka, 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 karabashaka. Yes. Apewe, apewe, Bwana, apewe Bwana. Nataka niombe na watu ndani ya mwaka huu, kuna jambo Mungu amekutendea, Mungu amekushangaza, Mungu amefanya, Mungu amefanya. Akili zako wakati mwingine zilikuwa zimefika mwisho, lakini Bwana amekutendea. Kuna ugonjwa ulikuwa unakusumbua, lakini Bwana amekuponya. Ulikuwa unatafuta jambo fulani, lakini Mungu amekusaidia. Tunapoungana na kanisa hili kumshukuru Mungu, nataka nimshukuru Mungu pamoja na wewe. Barabashaka, kwa jina la Yesu. Bwana nakushukuru.
Nakushukuru kwa ajili ya hili jambo. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Bwana umetenda, wewe Mungu umefanya. Riabasaika rika ya ndarabasaika, katika jina la Yesu tuna mioyo ya kushukuru, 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 tuna mioyo ya kushukuru katika jina la Yesu. Bwana umefanya, Bwana umefanya, Bwana umefanya, Bwana umefanya, Bwana umefanya, Bwana umefanya katika jina la Yesu. Bwana umefanya, Bwana umefanya, Bwana umefanya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana umefanya, Bwana umefanya, Bwana umefanya. Bwana tunakushukuru, Bwana tunakushukuru, Bwana tunakushukuru, Bwana tunakushukuru, Bwana tunakushukuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana tunakushukuru, Bwana tunakushukuru, Bwana tunakushukuru, Bwana ninakushukuru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia moto, achia maisha ya huyu binti. Wewe shetani unaingia na kurudi kwa huyu binti, choka kwa jina la Yesu. Achilia moto, haya moto, haya moto, haya moto, haya moto kwa jina la Yesu. Haya moto, haya moto kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Bwana umefanya, Bwana umetenda, Bwana umetenda, Bwana umetenda, Bwana umefanya kwa jina la Yesu. Achilia moto kwa jina la Yesu. Umefungua maisha yake, umefungua maisha yake, umefungua maisha yake kwa jina la Yesu. Achilia moto kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Baba tunakushukuru. Kama kuna nguvu zozote zichomoke kwa jina la Yesu. Bwana tunakushukuru, Bwana tunakushukuru kwa matendo yako. Bwana tunakushukuru vile umefanya. Bwana tunakushukuru, Bwana tunakushukuru, Bwana tunakushukuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana tunakushukuru kwa matendo makuu. Bwana tunakushukuru, Bwana tunakushukuru, Bwana tunakushukuru, Bwana tunakushukuru, Bwana tunakushukuru kwa jina la Yesu. Bwana tunakushukuru, Bwana tunakushukuru, Bwana tunakushukuru kwa jina la Yesu. Baba tunakushukuru, Bwana tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Bwana tunakushukuru. Ile roho ya mauti ilipomkabaa, Bwana ninakushukuru, umemwokoa na ile roho ya mauti. Bwana ninakushukuru, Bwana ninakushukuru, Bwana ninakushukuru, Bwana ninakushukuru vile ambavyo Bwana umefanya. Bwana ninakushukuru, Bwana ninakushukuru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba tunakushukuru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Bwana tunakushukuru, Bwana tunakushukuru, Bwana tunakushukuru, Bwana tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba ninakushukuru kwa miujiza ambayo Bwana umetenda, kwa neema na nguvu ambayo umetenda. Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, nguvu zako zinaonekana. Baba ninakushukuru. Shukuru Bwana kwa afya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba ninakushukuru katika jina la Yesu. Baba tunakushukuru, Baba ninakushukuru, Baba tunakushukuru, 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 Baba tunakushukuru katika jina la Yesu. Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba Shukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu amekuokoa na hiyo roho ya mauti, na hiyo roho ya mauti, na hiyo roho ya mauti. Karabasha rekapashakaraparianaraboseka. Yes, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, kwa jina la Yesu, roho ya mauti, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya mauti, choma, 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 roho ya mauti, name of Jesus, choma, roho ya mauti, mauti ya kanisa, mauti yoyote kwa jina la Yesu, mauti yoyote kwa jina la Yesu. Nakemea roho ya mauti, nakemea roho ya mauti, nakemea ya mauti Yesu yakapasana kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya mauti, roho ya mauti, mauti ya kimwili, mauti ya kiroho, out! Naachilia moto hilo pandikizi kwenye ulimwengu wa roho, hiyo sanda, hiyo sanda kwenye ulimwengu wa roho naivua, navua hiyo sanda, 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 navua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kaburi walioichimbia wakachimbiwe wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, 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 pokea weza na urejesho kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, ninakushukuru Bwana kwa kuondoa roho ya mauti kwa jina la Yesu. Hiyo sura ya kaburi, hiyo sura na michoro walioichora ikawarudie wao, ikawarudie wao, ikawarudie wao, ikawarudie wao. Hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti ikawarudie wao. Hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, na achilia moto, achia kwa jina la Yesu. Hiyo mauti haya, chomoka, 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 sina nafasi na wewe. Hiyo mauti, mauti, chomoka kwa jina la Yesu. Hiyo mauti walioitengeneza, walioitengeneza kwenye ulimwengu wa roho, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu. Mauti karapasa karapare, kwa jina la Yesu, chomoka. Hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti inayokuja usiku wa manane, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka roho ya mauti. Wewe mauti, mawasiliano yoyote kwenye ulimwengu wa roho, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka roho ya mauti, chomoka roho ya mauti, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka roho ya mauti, chomoka roho ya mauti, chomoka roho ya mauti, chomoka roho ya mauti, chomoka kwa jina la Yesu. Hiyo kamba za kuzimu, kamba, nafungua hizo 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 kamba, chomoka kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, mauti yoyote, mauti yoyote, mauti yoyote, chomoka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, chomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu simama mahali ulipo, simama mahali ulipo.
Kuna vijana wa darasa la nne wana mtihani wiki hii, wakawa pia wanaomba maombi.
Okay. Simama mahali ulipo, tukiwa kwenye uwepo wa Bwana, tukiwa kwenye uwepo wa Bwana, tukiwa kwenye uwepo wa Bwana. Yakabashaka rekapashaka raparianda rabosaka reka pa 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 reka yanda raposaka. Weka mkono wako kifuani. Kuna nguvu inatokea kwako, kuna neema inatokea, kuna kitu kinaumbika. Ibada zetu sio za kawaida, tunataka madhihirisho kwa jina la Yesu. Kila aliyeshika mkono wake kwenye moyo wake, naachilia neema ya Bwana, narejesha, narejesha furaha, narejesha amani, narejesha Bwana. Siku aje hapa aseme Bwana asante, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Aje aseme asante, mama yule aseme asante, baba yule aseme asante, kijana yule aseme asante, binti yule aje aseme asante. Narejesha uhai mpya, narejesha uzima mpya, narejesha kibali kipya, narejesha amani ya moyo, amani zilizopotea, amani zilizopotea, amani za ndoa zilizopotea, amani ya ndoa iliyopotea, amani ya ndoa iliyopotea, amani ya ndoa iliyopotea. Ninairejesha, ninarejesha, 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 ninarejesha amani iliyopotea kwa mchungaji wako, ninairejesha, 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 ninairejesha furaha ya moyo wako, ninairejesha kibali na kirejesha, ninakirejesha, ninarejesha badiliko la moyo wako, narejesha katika jina la Yesu. Roho ya kutangatanga ninaikataa kwako. Pokea neema ya Bwana, pokea urejesho, pokea nguvu ya Bwana, pokea matokeo mapya katika jina la Yesu. Vyote vilivyoibwa vikarejee, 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 vikarejee. Kazi iliyoibwa ikarejee, ikarejee. Ndoa iliyoibwa ikarejee, ikarejee. Biashara nafungua ufahamu wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana ukamtokee, Bwana ukamtokee. Anasimama kwa niaba ya, kwa jina la Yesu. E Bwana ukamtokee, e Bwana ukamtokee. Nafungua ufahamu wake, nafungua akili yake darasani kwa jina la Yesu, akafanya vizuri kwa utukufu wa jina lako kwa jina la Yesu. Neema ya Yesu ikadhihirike kwa ajili yake kwa jina la Yesu. Nafungua ufahamu wake, amesimama kwa niaba ya Bwana. Simama Bwana katika jina la Yesu juu ya meli. E Bwana kamtetee, e Bwana kafanya vizuri kwa jina la Yesu. Amesimama kwa niaba ya Bwana, simama naye Bwana, ukaonekana katika jina la Yesu. Nguvu yako Bwana ikasimame ule mtihani, akafanya vizuri kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Amesimama kwa niaba ya yule kijana. E Bwana ukaonekane, ushindi ukatokee, ushindi ukatokee, ushindi ukatokee, ushindi ukatokee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu uliye mkuu, simama naye Bwana, ukamtetee kwa jina la Yesu, akafanya vizuri kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu katika
Wapewe Bwana kwa heshima zako, wastahili wewe tu Bwana, umeinuka na sifa. Vijana mcheza Bwana Yesu, naona watu umesimama, piga makofi mbele za Bwana Yesu, Bwana heshima.